Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bernard Camillus Membe, yeye ni mwanasiasa maarufu tu nchini Tanzania. Amewahi kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki katika serikali ya awamu ya 4 iliyoongozwa na Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Safari hii amekuja na tweet nyingine ambayo ni kama anasema jambo hivi la kisiasa. Katika pitapita zangu za hapa na pale hii leo kwenye mtandao wake wa kijamii nimekutana na tweet moja ambayo ameiandika kwa lugha ya Kiingereza. Nitakusomea afu nitajitahidi kidogo kukutafsiria kwa lugha ya Kiswahili kile ambacho anakimaanisha. Anasema politics is a process of careful handling people demands. Demands unhandled or mishandled may transform politics into violence. Anaandika, politics is a process of careful handling people demands. Demands unhandled or mishandled may transform politics into violence. Sasa tafsiri yake kwa Kiswahili ni nini? Na kutafsiria, tafsiri yake ni kwamba anamaanisha siasa ni mchakato wa kushughulikia kwa umakini mahitaji ya watu. Mahitaji yasiyotekelezwa au yasiyotatuliwa yanaweza kubadilisha siasa kuwa vurugu. Narudia tafsiri yake kwa hicho ambacho amekiandika kwa lugha ya Kiingereza, ukikileta kwa Kiswahili anamaanisha siasa ni mchakato wa kushughulikia kwa umakini mahitaji ya watu. Mahitaji yasiyotekelezwa au yasiyotatuliwa yanaweza kubadilisha siasa kuwa vurugu. Yeah. Nini maoni yako kuhusiana na tweet hii? Analenga kitu gani hasa Bernard Membe? Embu tujikumbushe kidogo, tukiachana na hilo sasa tujikumbushe. Alafu amemnukuu, kumbe amemnukuu mtu mmoja anaitwa Professor William Zartman. Ye ni anaandika The Johns Hopkins University. Nadhani huyu ni profesa wa hicho chuo cha The Johns Hopkins University. Amemnukuu hapo. Unaona kama inavyoonekana hapo. Huko Kiswahili nimekutafsiria mimi. Sasa katika siku za karibuni bwana, utakumbuka vizuri tu Bernard Membe alihojiwa kwa takribani masaa 5 hivi na ile kamati ya CCM, ilikuwa ni pale Dodoma, na alibainisha kwamba mahojiano hayo yamemwacha na furaha ya ajabu. Itakumbukwa kuwa mbali hivi, nikukumbushe kidogo tu, ilikuwa Membe alifika kwenye ofisi za makao makuu ya CCM maarufu kama White House, ilikuwa ni saa 3 hivi na akatoka saa 8 mchana. Baada ya kutoka tu alihojiwa na alikuwa ameambatana na mke wake, akasema anakwenda kwenye moja ya hoteli ambayo haijulikani kula chakula cha mchana kisha kuanza safari ya kurejea jijini Dar es Salaam. Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM iliyoketi Disemba 13, 2019 iliagiza makada watatu wa chama hicho waitwe na kuhojiwa na kamati ya maadili na usalama ya chama hicho baada ya kutuhumiwa kwa makosa ya kwenda kinyume na taratibu za chama. Sasa mbali na Membe, wengine wanaohojiwa ambao tayari wameshahojiwa ni makatibu wakuu wastaafu wa chama hicho tawala Abdulrahman Kinana na Mzee Yusuf Makamba. Kwa kukumbusha tu baadhi, nikinukuu tu baadhi ya maneno ambayo aliyasema Membe baada ya kuhojiwa, alisema tulikuwa na mkutano wa saa 5 wa mijadala mizuri tu mikubwa ya kitaifa inayohusu CCM na chama na nchi yetu. Nimekuwa mtu wa furaha kubwa ya ajabu kwa sababu nimepata nafasi nzuri ya kujadili masuala ya kitaifa na kimataifa. Nimepata nafasi nzuri ya kufafanua mambo kadhaa ambayo chama changu kilitaka kuyajua. Nimepata nafasi nzuri ya kutoa mawazo na yale mambo ambayo niliombwa kutoa mawazo, anasema Membe. Naendelea kumnukuu. Sasa hivi mimi na mke wangu tunakwenda kula chakula kizuri katika moja ya hoteli ambayo haijulikani, na baada ya hapo nitaanza safari kwenda Dar es Salaam. Nitawaambia tu safari ya kuja Dodoma ilikuwa na manufaa makubwa sana kwangu, kwa chama na kwa taifa letu. Membe yatakuwa mengine yatakuwa yakipatikana kidogo kidogo nikishiba. Hizo ndo kauli kadhaa tu za Membe ambazo alizitoa baada ya kuhojiwa na kamati hiyo ya CCM. Naelewa bwana. Lakini kwa kwenda, kabla sijakufahamisha kuhusiana na kauli ya katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ally juu ya kina Membe, Kinana na Mzee Yusuf Makamba, naomba nikufahamishe kwamba kuna adhabu ambazo aidha huenda haina uhakika kamati itachukua maamuzi gani, lakini hizi ni adhabu ambazo huenda wakakutana nazo makatibu hao Abdulrahman Kinana, Mzee Yusuf Makamba na Bernard Membe baada ya kuhojiwa na kuitwa kwenye kamati. Kwa mujibu wa katiba ya CCM, Na kanuni za uongozi na maadili ya CCM toleo la mwaka 2017 zinabainisha adhabu tatu kwa mwanachama wanaofika mbele ya kamati hiyo. Katika kanuni hizo kifungu cha 5 ibara ya 2 kinasema wanachama wanaovunja maadili ya chama kama yalivyoainishwa katika katiba ya CCM na kanuni za CCM wanachukuliwa hatua za kuwarekebisha, na kama itashindikana kuwarekebisha ni kuwaondoa katika chama au katika uongozi. Sikiliza vizuri, kuna adhabu hizo tatu. Kwa mujibu wa kanuni za uongozi na maadili ya CCM toleo la 2017 zinabainishwa adhabu tatu kwa mwanachama au wanachama wanaofika mbele ya kamati hiyo. Katika kanuni hizo kifungu cha 5 na cha 2 ibara ya 2 hiyo kinasema wanachama wanaovunja maadili ya chama kama yalivyoainishwa katika katiba ya CCM na kanuni za CCM watachukuliwa hatua za kuwarekebisha. Moja, na kama itashindikana kuwarekebisha ni kuwaondoa katika chama au katika uongozi. Sasa mapema wiki hii katibu mkuu wa CCM Daktari Bashiru Ally alizungumza na vyombo vya habari na ilikuwa ni pale Dodoma, akasema nini na lini maamuzi ya hatima ya kina Membe, Mzee Yusuf Makamba pamoja na Abdulrahman Kinana yatatolewa. Kuna mkutano mkubwa tu wa CCM ambao unafanyika siku za usoni, na hapa maamuzi ya nini kimefanyika, adhabu gani wamepewa, wamesamehewa, wameadhibiwa namna gani, wamefutwa wanachama, tutajua. Tupe nafasi kidogo Daktari Bashiru Ally hapa aeleze kinagaubaga. Mwisho, usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe GILLY BONNY Online TV, kulike na kisha comment, kadhalika kudownload application yetu ambayo inapatikana pale Play Store kwa jina hilo hilo GILLY BONNY Online TV.
Makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo katibu mkuu wa chama hicho Dr. Bashiru Ally amesema ripoti ya makada waliohojiwa na kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu kuwasilishwa kamati kuu ndani ya wiki hii.
Ndani ya siku 7 zilizotolewa na kamati kuu, kamati ya Mzee Mangula ilikuwa imeshakamilisha taarifa yake, na siku ya Jumatano wiki hii kamati ndogo ya nidhamu na maadili chini ya Mzee Mangula itakuwa inapitia taarifa yake kwa ajili ya kuiwasilisha kwenye vikao vya kamati ya usalama na maadili na kamati kuu.
Ripoti hiyo inatokana na agizo la kamati kuu ya chama hicho la kuwaita na kuwahoji makada wa CCM walioenda kinyume na taratibu za miongozo ya chama hicho, ambapo waliohojiwa ni pamoja na makatibu wakuu wastaafu Yusuf Makamba na Abdul Rahman Kinana na waziri wa zamani wa mambo ya nje Bernard Membe. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Selemani Jafo amewataka mafundi wanaotekeleza mradi wa shule ya mfano ya Bunge kukamilisha mapema mradi huo kabla ya kuvunjwa kwa Bunge la 11. Mwenye undani wa ripoti hii ni Victoria Patrick.
Mkubalie Mheshimiwa Spika kukatwa posho zenu za siku kadhaa ili muweze kuchangia. Tunawashukuru sana.
Walijikusanya wabunge, harambee ikafanyika na matokeo yake shule ya sekondari ya wasichana ya Bunge. Wazo la choo cha mfano kila jimbo likazaa shule hii ya wasichana iliyo kwenye hatua za utekelezaji. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo anafika kwenye mradi huu na kuwataka watekelezaji wa ukamilishe haraka.
Niombe kwamba wafanye kazi hii kazi usiku na mchana, ili mradi kwamba kabla ya bunge la 11 halijavunjwa basi shule hii iwe imekamilika.
Spika Job Ndugai anasema shule hii ni miongoni mwa mambo makubwa ambayo bunge la 11 linajivunia.
Tumefarijika sana bunge kwamba na sisi bunge la 11 tunajaribu kufanya mambo kidogo zaidi kuliko yale ambayo tumezoea ya kutunga sheria na kadhalika na kadhalika.
Jasho na ubunifu wa wabunge na michango ya wadau, shilingi bilioni 1.2 kwa ujumla wake ndiyo gharama ya mradi huu mpaka kukamilika kwake.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.